Enjoy kula bata, maisha ni mafupi, masikini tumepata. Shekina boki, Shekina boki. Oh.
Ukweli pesa ni sabuni ya roho, nikizipata mimi nakonganya. Ukweli pesa ni sabuni ya roho, uwe mzee ama uwe
Eh? Niache mimi nikamie mzigo man. Ai, na mimi nikikamiaga nakamiaga sehemu line line kama zako man. Alafu toka lini kaliwa pipi na maganda man? Oya man, mimi nakuongeza dau man. Niache niteleze man.
Usijali, pesa ndo kila kitu kwangu. Karibu kwenye ukumbi wa burudani.
Ah, oh, inauma maumivu tu, umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, ni maumivu tu. Oh, eh, ah, inauma mama mzazi analia.
Afadhali ulivyokuja shoga yangu.
Kulikoni?
Maisha haya usikie tu. Maisha ndugu yangu.
Ehe.
Hey, we acha tu.
Kivipi tena? Si uniambie na wewe?
Mama Adamu.
Kafanyaje?
Mama Adamu si unamjua yule rafiki yangu?
Namjua vizuri.
Hey, zile mali walizokuwa nazo zile na yule kaka yake Ruta.
Ehe. Zimefanyaje mali zake alizokuwa nazo? Hebu niambie basi, maana usinizunguke sasa. Na mimi nataka nijue.
Yaani hapa naogopa, sijui nikwambie, sijui nisikwambie, lakini nisipokuambia mimi ndipo hapa shingoni linanikeleketa.
Ndio niambie sasa.
Eh? Mpaka usiku nikilala ndugu yangu linaniumiza, nikasema ngoja nimuite tu shoga yangu. Ili mradi tu niliteme ili neno, ili mradi niwe na amani.
Basi ndio niambie na mimi nipate kujua.
Sasa sikiliza.
Ehe.
Ule utajiri waliokuwa nao, mali walizokuwa nao zile za kishirikina.
Za kishirikina Mama Adamu
Hey, za kiuchawi shoga yangu.
tu.
Mama Adamu,
Unaposema za kishirikina unamaanisha nini? Hebu subiri Mama Chiku. Kwa hiyo wewe hizi habari umezipataje?
sikiliza. Mimi hapa alikuja kuniambia kama kuna mambo fulani fulani, mimi nikamshauri, nikamwambia twende kwa mganga. Tukienda kwa mganga tutajua mbivu na mbichi. Tukaenda kweli, kwenda kule mganga akathibitisha kweli yule kaka yake yule amemtoa nini, amemuua mtoto wake huyo Adamu huyo, amemuua Luta, ndio yuko ndani, amemweka ndani mwana ndondosha, ndio zile mali zile, mtoto yule ndo anawachumia utajiri uliokuwa nao ule kwa ajili ya huyo mtoto.
Mtume Adamu.
Sasa ndo akaja kuniomba mimi ushauri, nikamwambia haina shida, tutaenda kujua pete. Sasa hapo hapo mganga akasemaje, nenda kule ukaeke na nini huyu mtoto utapata. Na kweli ameenda kule akakuta funguo, kukuta funguo anakuja tena kwangu, ananiambiaje, eti mama Chiku, twende ukanisaidie tukafungue mlango. Ha! Wapi na wapi, sasa nikaba.
Lakini Machiku, wewe yule shoga yako kuanzia mwanzo ulikuwa nayo wewe ndo ambaye umemshauri kwenda kwa mganga. Sasa iweje leo hii umkatae, usimpeleke au usimsaidie kwa sababu ya nini? Tabia yako sio mzuri. Yeye anakuamini na ndio maana akakwambia kwamba twende tukafungue ili tupate kuona kilichokuwa ndani. Kwa nini wewe usimpeleke au usimsaidie?
Sasa shoga yangu sikiliza, sawa, mimi sikatai kunani. Kwa sababu gani? Yeye anakuja hapa kuniambia tuende kule tukafungue wote funguo tumtoe yule mtoto. Je, kaka yake akinikuta, Luta akinikuta mimi pale, satani nyonga.
Hata kama ana roho mbaya, wewe anakuhusu nini? Wewe hayakuhusu chochote, kwani wewe anakuhusu? Hayakuhusu. Wewe msaidie shoga yako au shoga yako wa kinafiki.
Kwa hili shoga yangu mimi siwezi.
Kwa hiyo maana
Kwanza mambo ya kishirikina mimi wapi na wapi. Nimemsaidia kwa mganga sawa, kashajua mbivu na changa. Anajua kabisa kaka yake ndo mtu mbaya, na alivyokuwa na roho mbaya lile janaume, eh?
Ruta ana roho mbaya hatari. Leo hii mimi nijitokeze niende pale, mimi hilo siliwezi shoga yangu.
Sio tabia nzuri. Kwa hiyo hata wewe na mimi nikipatwa na jambo hutoweza kunisaidia. Kwa hiyo ushoga wako wewe wa unafiki. Ushoga wako wa unafiki.
Ndiyo.
Sio kishirikiana mimi kwa hilo ndugu yangu mimi. Siko tayari kwenda kumsaidia.
Shoga yangu pole, lakini hapo nahisi utakuwa umeona umuhimu. Lakini mimi nilikwambia twende tukamtengeneze ule mwanaume. Unafikiri sasa hivi ungemtengeneza ungekaa hapo na kulia?
Nahisi kama naota. Siamini. Nini? Haiwezekani ananiambia maneno magumu kiasi hiko. Anaongea maneno ya kunivunja mimi moyo wangu. Kwani mimi nimemfanyia kitu gani kikubwa mpaka anaamua kunifanyia hivyo? Nimefanya kitu gani mpaka anaamua kunitendea vitu vibaya kiasi hiko?
Lakini yote umeyataka wewe. Yaani mimi ninavyokuambia sasa hivi ungekuwa umeenda kumtengeneza. Yaani sasa hivi ungekuwa unakula maisha. Lakini wewe aka ukutaka. Sasa hivi usingekaa na kulia. Sasa mimi hapa tu sioni sababu unachojiliza. Yaani wewe cha kufanya tu hapo, rudi kazini, wanaume wapo. Tena wapo koo, yaani wanaingia na kutoka, uchague wewe unamtaka yupi. Sio kazi unakaa unamlilia huyo wewe ya nini?
Sawa. Najua kwangu hapa lazima atarudi. Hapa ni kama maji tu, asipokunywa atayaoga. Lazima atarudi. Kwanza kuna kitu kikubwa sana nimempa katika maisha yake. Kwa lazima atanitafuta tu. Mimi na imani hiyo. Mimi kaniona wa nini? Baada ya kunifunua na kuniacha kaniona mimi wa nini, wa kazi gani?
Yaani wewe na hiyo kazi yako unaofanya bado unapenda. Yaani wewe kazi unaofanya sasa hivi unatakiwa usipende kabisa. Sasa hata kama ukipenda unampenda mwanaume ili iweje?
Dora, mimi alikuwa anataka kunihamisha katika hii biashara. Alikuwa anataka nitoke kabisa kwenye hii kazi. Lakini kaamua kunifanyia hiyo.
Haya, mimi nitakusaidia nini? Mimi msaada wangu nilikuwa nikupeleke kwa mtaalamu wa mtengenezi awe wako. Umekataa. Basi kaa hapa tugombanie ugali.
Lakini na imani hapa ni kama jamhuri. Lazima atakuja. Kama kuumiza moyo wangu, kama kuchukua kisu chenye moto na kuchoma moyo wangu, napitia maumivu haya. Naongea nikiwa nimekaa hapa kitandani, lazima atarudi tu. Yaani siwezi kupata salama ni kwangu mimi.
Yaani mimi kiukweli sina cha kukushauri. Cha kukushauri tu hapo kwa sasa hivi. Wewe usimuwaze wala nini. Tuendelee na kazi yetu, tutakula hapa, tutalala, hamna chochote kitachotusumbua. Maana kabla yetu ulikuwa unaishi vizuri tu. Sioni sababu ya kukaa hapo na kujiuliza. Wewe kaa hapo, tule tulale, maisha mengine yanaenda tena. Leo usiku tunatoka tunaenda kuenjoy maisha. Unakaa unamlilia wewe wa nini? Achana naye.
Kwani mimi nina kasoro gani? Niangalie. Nina kasoro gani na wengine? Dora, yaani Ruta bora angeniacha kwenye kazi yangu. Bora angeniacha vile vile tunavyohangaikia wanaume. Angeniacha vile vile tunavyogombania wanaume, Dora. Ona sasa. Mpaka sasa hivi naamua kulia. Naumia moyo wangu. Kwa nini kaamua kunifanyia hivi? Kanidanganya, katumia uongo kunilaghai mimi.
Yaani shoga yangu wako mimi ndio kinachonishangaza. Hauna kasoro yoyote. Sasa unamng'ang'ania yule wa nini?
Mazuri.
Kwanza yule na wewe hata hamjaendana. Mimi nilikuwa nawaangalia tu. Yaani kiukweli yule anakuharibia. Tafuta kwanza wanaume wapo wengi. Kuna kishemeji changu kile cha kati pale. Yule nani sijui. Haya yule si uko mnapendezana tu vizuri. Mimi nikaja kushangaa unamng'ang'ania yule wa nini atakuharibia maisha yako na usichana wako. Hebu rudi mjini kama uko kwa zamani tu enjoy maisha. Yule achana naye. Yaani hamuendani hata kidogo.
Dora, upendo hauchagui. Upendo hauna msimu, Dora. Bora angeniacha kwenye kazi yangu. Mimi Ruta nimempenda. Ruta nilikuwa nimeamua kuacha maisha yangu, kuacha kila kitu changu niwe na yeye. Ona sasa kaniacha mimi hata sielewi. Kwa nini ameamua kunidanganya?
Haya basi lia, mlilie huyo Ruta wako, mlilie.
Siwezi, nampenda.
Haya mpende.
Nimemzoea.
Kwanza yani kwa kazi unaofanya wewe utakia hata kupenda.
Hapana.
Sasa unapenda ya nini wakati na kazi yako unaofanya unapenda yani upate nini?
Shoga yangu, ujio huu na neno nakwambia limenikaa hapa.
Hilo friji lako aligandishi wewe.
Umeona eh?
Hebu nipe maudambu udambu huko mtaani.
Nakwambia dada wewe, si unamjua mama Adamu? Na yule mwanae Adamu si unamjua?
Namjua Adamu, Adamu.
Mama Adamu yule ambaye alikuwa anakaa kwenye kile kijumba afu akamia kwenye nyumba mzuri pale juu.
Ah, nimemkumbuka.
Umemkumbuka eh?
Ndio.
Sasa dada, ngoja nikuhadisie. Yule dada usimuone vile. Yule dada mwanga, mshirikina, ye pamoja na kakake Rutamani. Yaani Rutamani ndo kamfanya msukule yule mtoto.
We, hayo maneno kakwambia nani?
We, mimi tena? Mama Chiku shoga yake mwenyewe ndo kaniambia.
Mama Chiku. Mama Chiku huyu huyu namjua.
Mama Chiku huyu huyu ndo kaniambia. Shoga yangu usimuone vile mama Adamu. Kuvaa misilva sijui, micheni ya dhahabu, mabazee, kumbe washirikina wachawi wakubwa. Ruta ndo kamtoa mpwawe msukule.
Mungu wangu.
Kwa hiyo pesa zote zile ambazo zinazoingia pale kwa ajili ya yule mtoto ndo anawaletea pesa. Upo?
Nipo.
Basi shoga yangu nakwambia ile familia yote ya kichawi. Mwenzangu mpaka naogopa.
Mbona mambo ni makubwa?
Mwenzangu makubwa sio madogo. Na sasa kitu kingine nina wasiwasi na yule mama Chiku yule. Yule nina wasiwasi naye. Wale wote wapo pamoja wale. Kwa hiyo yani huu mtaa wote mwenzangu tunaogopa.
Utaacha kuogopa.
Tunaogopa mwenzangu kuanzia mama Chiku, mama Adamu, Rutamani mwenyewe namuogopa. Mwenzangu mtaa wote mwenzangu tutakuwa mizombi.
Mizombi hiyo mama, inabidi tuwe macho asubuhi, mchana na usiku.
Tuwe macho kwa staili hiyo. Aka naogopa, sitaki hata kuwazoea.
Kumbe mwanga
Mwanga mkubwa. Hey.
kujidai kote ni silva ile micheni ile, kujidai kwenye masherehe, anatoa hela, kumbe hela za misukule.
Umeona eh? Shogangu basi ndio hivyo nilikuwa nakuletea hilo upate kujua.
Hayo ya moto tena makubwa.
Makubwa makubwa. Kwa hiyo nikuache.
Shoga yangu ndio hiyo. Lakini mimi yule nilimwambia, kaitaka mwenyewe. Nimwambia tena nikupeleke kwa babu yangu. Hataki. Sasa hivi wanaume wanataka udambu udambu. Wakiangalia udambu udambu hauna. Kwa nini asiende kwenye udambu udambu?
Hayo kudanga na kupenda wapi na wapi?
Bora useme wewe shoga yako labda atakusikiliza, maana mimi nimemwambia hata hajanisikiliza.
Hoja mshauri mwenzako. Kudanga na kupenda wapi na wapi? Maana yake asubuhi ukipita hivi dakika 15 10 mba napitia hapa. Hujakaa vizuri umepita hivi katokea Juma dada. Asubuhi hiyo. Mchana hujakaa sawa katokea Hamisi. Haya we ndoa mapenzi na kudanga unakaaje kwenye ndoa?
Kwanza mimi naona sawa tu alikuachwa. Maana alikuwa anajishaua sana. Maana tulikuwa hatuhemi kidogo mara mara. Kwanza mimi yeye alinikera. Anachojiliza sijui alikuwa anajiliza nini. Maana mtu nambembeleza basi nyamaza, anajiliza kiunafiki mimi nilichokuwa naona. Mtu nambembeleza hataki. Sasa analilia nini na yule kakomaa kabisa? Kwa kupenda yenyewe anaye mimi sidhani kama alikuwa anapenda, anajishaua tu basi mimi nimepata yani hasira. Kila nikimwambia basi shoga yangu nyamaza. Anyamaziki, nilikuwa natamani hata nimtie mbao, sema nikawa na siri tu.
Ila kwa unafiki wewe uko vizuri. Hey, uko vizuri. Kipindi kile mimi nasemwa dada wa mkopo na kuona tunayo shoga yangu. Vimacho huku, yani ujue ndio upande gani. Huku upo, huku upo, unang'ata unapuliza na kujua na wewe. Mimi nasema dada wa mkopo, nikirudi asubuhi shoga yangu. Wa mkopo mwangalie, unaniambia dada biashara kupata na kukosa. Leo mimi nimekosa, kesho nitapata. Ah, mimi mwanaume siendekezi. Mimi nimekuja kutafuta hela. Sawa. Nimekuja kutafuta hela sasa hivi karudi hapa kwenye ugali wa doshe.
Shoga yangu sasa hivi karudi kwenye duara. Bila kutoa hela hamna kula. Tena mimi ndo kama ndo nimeshatoa hela yangu. Anataka aguse kwenye sahani. Ninaposhika lile kono naliparusa chini.
Dada na kukuti.
Hatoamini kama ni mimi alikuwa ananipa bukubuku zake nikale ugali.
Dada. Shoga alivyokuwa anatamba. Akiingia watu wote mkae kimya. Tajiri ndio yeye kaingia. Akiingia sasa nakwambia Viguo vipya dada, kuvaa na sports hivi.
Umeniishia. Ila usiongee sana udugu wangu. Mambo ya Ruta
Hey, niambie ufanye hisani ya Ruta hii.
Kwani unadhani hizi tu? Wewe unioni sasa hivi na madamshi damshi?
Mtumba au dukani?
Wewe, mtumba dukani hizi unazoona nimeingia dukani. Mtumba wa nini tena?
Dada, kama nakuona unafungua duka la kioo dada, unaenda kufungua mdoli hiyo nguo.
Shoga yangu tunamsemea bure, lakini nilikuwa na faidi mwenzangu vitu vyake. Kwa vitu vyake tu nilikuwa nakula.
Hey, nicheke. Eh? Ha! Kama nilikuwa nakuona nakuona kama nakuona kuna mbebe. Yamoto.
Shoga yangu, wewe kama unaniona tu.
Na macho yake kupukupu na kopi.
Zoom
Ningecheka. Kwani hujaling'ong'aa we? Hata mbao kidogo. Ningeligonga mbao kwa sababu linatia hasira. Ah, we mdangaji. Mdangaji nakupenda wapi na wapi? Vitu viwili tofauti. Wewe chukua hela pita hivi. Alafu yule angejua kucheza, unajua kwa sababu gani? Angekuwa anakula kwa Ruta, anakula kwa ule jamaa pale kati. Dada, fanya kama unaona, angekuwa anakula na kule juu. Angekuwa doni. Lakini amna. Shoga yangu, ngoja nikuonyeshe kitu.
Nini tena?
Mimi ndani maneno yenyewe unajua tena sisi wenyewe dada, ni vichuchu huko mjini. Chuchu saa sita dada. Hatari. Nataka nikuonyeshe dada, wadangaji tunavyofanya mjini.
Nini tena?
Hatudangi hivi hivi, unadanga na mkulizo wako dada, huu usemi nimeupata kule kwa ule mganga wa zamani dada. Dada huu ongei sana. Yaani huu dada unauchukua hivi kiduchu unalamba. Yaani hapo sio kupiga simu dada, hata live ile tit for tat. Ukimuona tu dada, ukiulamba kutia hapa, wewe ukiongea tu unasema wewe unataka shilingi ngapi? Achomoi ninavyokuambia. Wajua achomoki. Dada achomoki. Alafu sasa unamjua sasa harufu ya kipesa unaisikia. Ndio ushenzi wa hii dawa. Yaani ukimsogelea tu hivi dada, kama na mapenzi vumba linasikika. Kama siala.
Shoga yangu, mbona hatujaambiana umeenda hapo? Unaonaje wewe ndio ukachukua kidao ukaenda kumteka bwana Sheme?
Nicheke!
Ah, oh,
Mwanangu wa damu, kipenzi changu baba. Yaani mdogo wangu amefanya hivi mimi? Hivi kweli nimezaliwa na tumbo moja au mimi? Hapana. Mimi ndio kuvaa nguo za mwanangu ambao anakuwa chimolete. Sio makosa yangu baba. Nitampa haki mimi Ruta.
Dada, unafanya nini huku?
inauma. Ona mama mzazi analia.
Ruta! Ruta!
Ah,